Chako. Atoa bwana yako.
Na wale ndugu ama majirani ambao wana uhasama, labda wapo na ugomvi wa muda mrefu, alafu wapo katika somo na wote wanafunga, inakuwaje na hao pia?
Hawa watakuwa ndani ya makosa na funga zao hatusemi kama ni batil, funga zao haziwi batil, lakini watakuwa wamo ndani ya makosa na atakuwa nakosa fadhila fulani ndani ya funga zao. Kwa hiyo ni vizuri wakawa kitu kimoja wakapatana, kwa sababu huenda wakakosa hata hayo malipo yenyewe ya hiyo funga, lakini hatakuwa na deni la kwamba labda hakufunga, bali huenda akakosa malipo. Tayib.
Asante.
Mbona umekuwa mkali hivyo leo?
Kwa nini umechelewa kuja?
Nilikuwa na kazi.
Kazi gani? Alafu umebadilika sana ujue. Kwa nini?
Lakini je, nimebadilika kivipi? Alafu hiyo kuvuta sigara ndo nini?
Starehe.
Starehe kuvuta sigara? Tena mwezi wa Ramadhani.
Alafu
usiniguse. Kwani haujui kama ninauzwa au? Vipi?
Sasa kwani wewe na uzu?
Si nilikwambia kama nilikuwa na swali.
Hivi huu mwezi ni mmoja au miezi minne hii? Eh? Naona napata tabu vibaya mno sasa hivi.
Na hilo ndio tatizo lako.
Mimi siwezi sasa, hata uvumilivu sina. Subra sina mimi.
Lakini kuna lipi baya?
Sasa mimi naishi vipi hivi? Mimi sijazoea.
Unaishi vipi
Hem, tazama, sina hata uhuru na wewe.
Huna uhuru na mimi kwa sababu hutaki kujirekebisha. Ungekubali kukaa sawa, uone kama usingekuwa huru na mimi. Kwanza hii kuonana mchana hapa ndo nini?
Alafu sinikoromee. Unafahamu eh? Mimi nani wako?
Nisamehe.
Unazingua.
Samahani.
Samahani na wewe. Kwa hiyo siku tutaonana.
Usiku niende tarawehe na mama.
Tarawehe nini? Mbona nimekuwa sina uhuru na wewe lakini?
Lakini je, mbona unielewi?
Lakini utaenda utarudi.
Mimi naondoka kwanza.
Hebu tazama sasa, nimeshindwa hata kukugusa, sikufanyi lolote. Kisa umekuja na wizu. Jiibe bwana.
Kwanza hivi sasa hivi nimeshachelewa. Mengine tutaongea kwenye simu bwana. Kwa heri.
Lakini Muni, usifanye hivyo.
Samahani kama nikosea.
Muni. Muni wewe.
Haya vipi mama? Naona kutoka kwa nyumba bovu.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba. Haya pengine kumpigwa ni haja, lakini nyumba zote hizi hujaziona mpaka utoke humo.
Fanya ishe. Uvumilivu umenishinda sasa.
Eh? Vipi? Subhanallah. La ilaha illallah.
Rabbi tusaidie, tuwalee watoto wetu katika dini yako, wawe na kubwa heshima. Rabbi tusaidie, tuwalee watoto.
Kiuno.
Kakaangu na ushazeeka.
Sikuzeka. Kile kitanda cha kamba kimfanya dimbwi cha umiza. Sasa ushakucha. Ukiacha kukucha na muda pia ushakwenda. Unifahamu sijui.
Nakuelewa kakaangu.
Ehe, na mwenda tenzi na umo siku zote hurejea ngamani.
Mama Gao. Mama Gao.
Oh.
Vipi watoto kushaandaa kwenda chuoni?
Tayari nishaandaa.
Haya, waambie chuoni saa 1:30 tena hii.
Haya.
Sawa.
Bibi. Aya, sasa mimi natoka nenda zangu kibaruani. Lakini leo sitorejea hapa. Leo zamu ya kulala nyumba kubwa. Kwa hiyo tutaonana asubuhi tukijaliwa. Kwa hiyo kitachozidi chochote utanipigia simu. Nadhani iftari ya leo simu. Ha? Imo eh? Haya, inshallah kwa tutaonana kesho. Bye.
Hani.
Sina cha kukupa lakini takupa nilichojaliwa Mungu. Hii pesa nataka uizuie. Hiyo itakuwa ni msaada kwako wewe utakayebaki hapa nyumbani. Kwenda kutafuta futari ukaja ukazipika. Unifahamu sijui. Ha?
5,000.
Hiyo 5,000. Sasa.
Haya kaka, nimekuelewa.
Oho, smakodi nda. Huyu sitamina.
Naona uko hapo unapalilia bustani Ramadhani yote jua kali lote hili.
Ah. Bana we.
Au hukufunga wewe?
Ah, bana mimi nimefunga bana. Lakini unajua by the time lazima upate ile muda uende upalilie palilie kidogo.
Vizuri sana. Ya.
Kwa sababu huu muhogo bana muda ya kama Ramadhani ya 15 hivi na hakika tuko tayari.
Sawa sawa.
Kuna bila ya hivyo mambo haiendi.
Kweli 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 kabisa.
Sababu sasa hivi hali ngumu, muhogo haununuliki.
Hali ngumu. Lazima uinge inge kidogo.
Ehe.
Uinge inge.
Wala kidogo inakuwa afadhali, lakini kama si hivyo
Ah, sawa sawa. Ah, nakujua wewe. Kwa jembe.
na
Ah, kwa jembe nakutambua vizuri.
sisi wengine wanyonge sasa. Sasa bila kulima maisha haiendi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Dukani hakuendeki.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa salam. Chuoni eh? Haya.
Haya, kama
Haya sasa. Mimi na hawa kidogo.
Haya.
Eh? Kwa hiyo nikirudi zangu safari zangu masuala futari tutakuja kuweka sawa.
Haya. Haya.
Haya.
Na kazi ndo muhimu kila kitu. Nini tena?
Pita.
Umetoka ndani sasa hivi huko tena.
Njoo.
Bibi mbona hivi tena? Ah. Unasemaje? Unasemaje nini?
Pita.
Hebu wache huo mlango. Hebu wache bwana ndo.
Acha na wewe.
Ramadhani hivyo bibi wewe. Eh? Ramadhani hivyo na mimi natakuwa kazini hivyo.
Mungu siku moja atatusamehe.
Ah, hata tuseme hivyo na Ramadhani hivyo hii. Haujui kama tumefunga sisi.
Lakini sawa, lakini si unajua tena nishachelewa.
Eh? Basi hebu unachelewa bwana kazini, hemu bwana, mbona hivi bwana mkorofi wewe?
Hebu acha.
Mimi nachelewa kazini hivyo Ramadhani hivyo sifanyi mchezo hivyo wewe.
Mbona unakuwa hivyo basi?
Ah, sasa tena tufanye nini sasa hivi? Na hii Ramadhani, subiri usiku, hebu nisubiri usiku.
Hebu tulia.
Meta. Mbona hivi bwana, matatizo eh.
Siku moja tu.
Siku moja nini?
Mungu atatusamehe.
Ah, hebu niachie. Hebu niachie bwana wewe. Hebu. Unaona mimi haya. Unaona sasa?
Vipi naona boga?
Unajua tena nimeona nimekaa kaa pale dukani nikaona kidogo machofu machofu na Ramadhani kidogo nizunguke zunguke nipate upepo huku ili saumu isogee mbele.
Ndio. Ah, kwa hiyo sasa unaelekea nyumbani au?
Sasa hivi ndo naelekea nyumbani.
Ah. Haya sasa, pana kidizi pale.
Itakuwa vizuri sana.
Itakuwa nikukatie mwenyewe angalau utapata ile futari ya leo.
Itakuwa vizuri sana, unaona huku nina kiboga, huku nina ndizi.
La wala na muhogo kidogo.
Mambo safi kabisa na muhogo kidogo na tambi kidogo.
Lakini mambo yanakwenda. Au sio bwana?
Ni mwezi wenye heshima. Vile vile huu ni mwezi wa kuchuma ukapata kile ukitakacho. Ukija ukiukosa mwezi huu, huna uhakika wa kufika mwezi mwingine ujao. Tafahamu eh? Maana siku hizi twafa na wengine twageleka. Kwa hivyo ndugu yangu, ninachokusihi umbea na ufisadi usije kuwa nao. Ujiheshimu, uheshimu na wenzio.
Yaani Ramadhani bwana, sikwambie mtu. Unatoa kidogo, unapata kikubwa.
Sana sana.
Upo lakini
Sawa kaka, nimekuelewa.
wanaona mimi ndivyo. Mie sina raha kwa kuvuta nyiradi ndani. Mie hingia hitoka na tasbihi mikono tele. Navuta nyiradi kwa kumuomba Mungu. Maana Mungu asema utakapomuomba ndivyo atakapokupa. Mie naomba pepo, naomba hizi Ramadhani zangu zende moja la badala ya moja, zisijeishia njiani.
Na mimi hapa nipo nakusaidia wewe. Ikisha wewe sasa hatimaye leo unaona nicheka. Wewe bwana kuniambia pole.
Unajua si tatizo. Unajua Ramadhani hii kidogo ukifurahi na ile saumu inapata kusogea mbele. Hivi nimepata kufurahi kidogo. Usijali, pole pole pole.
Unajua sisi Waswahili ndio tulivyo. Sisi Waswahili ndio tulivyo bwana.
Pole bosi wangu bwana. Pole bosi wangu bwana.
Haya bwana.
Asante sana, jazakallahu kheri.
Futari upike tena futari nzuri. Maana waambiwa ukifunga kuanzia jua likianza kuchomoza ndo funga yaanza, na likitua ufunguze vizuri. Acha nende hatafute pesa.
Haya. Safari njema.
Eh?
Safari njema uendako.
Ya hera au?
Kwa hiyo bwana, karibu sana bwana.
Na mimi na watoto 10 pale. Sasa watoto 10 wakila pale.
Unaona kazi hiyo?
Huna sababu zako.
Bonge hesabu yani kwa mapolo, kwa makapu naletewa.
Sasa sababu kwa mapolo unaletewa.
Kide kide na Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah rabbil alamin.
Inshallah.
Kwa hiyo karibu bwana. Haya inshallah bwana.
Haya, asante bwana. Shukrani bwana.
Haya sawa.
Jazakallahu.
Si unaona hapo hani ulivyopendeza?
Nimependeza wapi?
Ah, tena umependeza. Yaani haya ndo mambo ninayoyapenda mie. Saa zile ulikuwa umevaa yale mashati yako utafikiri mgambo.
Hujamaliza tu bado? Uache mambo yako wewe. Hii Ramadhani hivyo hiyo wewe.
Hapo nitaka nikakununulie kidani upendeze. Hey, watu wote wakipita kwa njiani wakushangaa. Mimi nitaka uwe kijana, yani uwe kama mtoto mdogo. Watu wakikuona kwa njiani wakutokodolee macho.
Alif, B, T, C, J, H, H.
Buda.
Alif, B, T, C, G,
Wafanya vizuri sana mwanangu. Maana huyo nduguyo mpaka leo hii mwezi wa tatu huu, wa alaikumus salamu wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Mwenyezi Mungu hajamjalia taarifu hiyo, hajamaliza. Mwezi wa tatu huu. Tena wafanya vizuri sana hivi. Lazima umpe siku moja moja, upate time kama hizi. Wewe unamsomesha somesha ndugu yako.
Hadi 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 hadi. Hadija. Hadija we. Karibu, nipo nyuma huku. Kumbe. Hadi.
Baba Kao. Baba Kao. Unajua kama hii Ramadhani tunashinda mkutwa hatujala. Raha ya kuftari mtu apate kitambi kidogo, kiharagwe, chapati, loja na mashelisheli. Hayana hata samaki. Basi angalia lile dagaa uvumba vumba.
Usitake zungumza maneno mingi mbele ya watoto. Rashid. Kao, hapite ndani. Pite ndani.
Oe, unaonaje? Mimi ndo wamechagulia dogo.
Changa ile. Changa ile shehe.
Pokea bana.
Nani mwingine?
Vipi ka 7,000 basi mie.
Peka sana wewe.
Oe, ndile mie bosi wangu.
Ah.
Yani
Haya ndo mambo yenyewe. Mimi ndo kila mtu agize yake. Mimi namkubali Manjo Tumbo.
nani? Mie.
Mie.
Tulieni basi vipi? Yote mtapata. Ya shilingi ngapi?
Ile 700.
Ha?
700.
700 hamna baba. Tuanze na 2000.
2000 supu mwezi mtukufu, supu kwa 700.
Wewe? Mie hiyo 700. 2000. Tunaanza 2000.
Ete 2000. Ete hiyo.
Na mie hiyo basi.
Ana hela. Tunakusaidia nyinyi hapa shamba mnafanya mambo ya nini?
Hapo tunasaidiwa.
Kimepanda hapo sasa.
Na leo imekaa baba.
Shika
leo imekaa.
Mambo ya iftari ya sasa hivi.
Najua mambo ya iftari.
Bibi amekuja naombea hapa sasa hivi. Maana mimi unajua mwenzo free langu haligandishi. Si unamjua yule nani yule mwanamke yule ndio Balkisi yule?
Balkisi?
Balkisi yule mke wa nani yule? Yule mke wa Sasuke sijui nani yule? Ushamjua? Basi yangu siku hizi haishi mashungi wewe. Kwa ndo Ramadhani hapo. Naona siku za kawaida vitandio hapa vya wallahi maeneo ya watu. Kweli Ramadhani badilisha watu eh? Hata siamini maana vile nilivyokuwa nikimuona sasa hivi wewe mwenyewe ukimuona yeye bora awe vile vile kila siku.
Kwanza unatakiwa ushukuru Mungu kupata riski ya halali ya Ramadhani. Sikwenda iba mimi. Sikwenda dhulumu. Ninachokileta nyumbani mie ni kile anachonijalia Mungu. Kwa hiyo nikijaliwa mashelisheli tutakula. Nikijaliwa viazi na muhogo tutakula. Na tukijaliwa vile vile hivyo vijitambi usemavyo, sijui vijitambi, huku kuna muhogo, huku kuna zile mbaazi, basi Allah ndo anaojua tutakula. Lakini leo tushukuru Mungu kupata riski hiyo ya mashelisheli kutokana na sisi hatuja kwenda dhulumu.
Mimi nakwambieni Manjo siku zote akipika supu hakuna katika hapa. Yaani hapa kidimni nzima Manjo ndo mpika supu, na supu yake mimi nikwambieni supu hatari.
Mwingine bado mmoja.
Kitu hicho
Karibu.
Ya Manjo. Supu 1000 ipo.
Kaa hapa, kaa hapa. 2000 tunaanza.
2000 basi. Saidia ya 1000.
2000 baba.
Namlipia wewe bwana, na hela mimi namjua, mpeni bwana, namlipia wewe.
Sasa mimi na elfu.
Lipia.
Mambo gani haya?
Kashasema huyu ndo doli.
Subiri. Pesa inaongea
Chapu chapu.
Toa pesa sasa.
kaka bwana.
Sasa wewe leta yangu mie huko.
Chapu chapu basi
Mzee
Mda unaweka mda.
mnamjia.
Kuna wenzetu hivi sasa hivi futari waihangikia, hawajaijua. Waamini hilo? Eh? Waamini?
Hata kama.
Hata kama? Kwa hiyo huamini wewe?
Basi ni shelisheli tupu.
Kuna wenzio hata lile shelisheli hawajalipata. Ushanifahamu makao eh? Ni sunna hasa ya kufutari upate tende na maji. Lakini haya mengine sijui mbatata, sijui vijitambi, sijui mashelisheli, sijui nini. Haya ni kujaza tumbo tu, kwenda zako chooni, kwenda ukajiuka ukapata choo kikubwa.
Kwa hiyo haya mpaka daku au?
Mambo ya daku utaniachilia mimi mwenyewe. Mambo ya daku atakuwa ni daku. Hizi utengeneze futari tu kwa leo. Basi.
Lakini hata kama roho nayo ina sehemu.
Roho ina sehemu, lakini Mungu ndo kashajalia hivyo.
Tuifungeni Ramadhani, Ramadhani, tuifungeni Ramadhani wa